Usajili na utoaji wa vitambulisho vya taifa kwa watumishi wote wa umma Oktoba 3 mwaka huu, ikiwa ni moja ya mkakati wake wa kukabiliana na tatizo la watumishi hewa. Mwanahabari wetu Mtibashima Edward ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Golugano Mwakalobo.
Cheti cha kuzaliwa, vyeti vya elimu pamoja na hati ya malipo ya mshahara ni baadhi ya vitu vitakavyomwezesha mtumishi wa umma kupata kitambulisho cha taifa.
Mimi naona fahari kuwa Mtanzania. Wewe je? Hakikisha unapata kitambulisho chako wakati utakapofika.
Tayari muda umewadia, ikiwa ni wiki moja imesalia kuanza kwa zoezi hilo la usajili na utoaji wa vitambulisho vya taifa kwa watumishi hao. Angela Kairuki ni waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Hapa anafafanua zaidi juu ya zoezi hilo.
Kutawezesha sana Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kuwa na taarifa sahihi za watumishi wa umma na kutawezesha kuondoa vyanzo vya watumishi hewa.
Mohamed Hamisi ni kaimu mkurugenzi wa mfumo wa TEHAMA kutoka NIDA, anaeleza utayari wao katika zoezi hilo.
Tumeenea nchi nzima na tumeshapeleka watu 487 kwenye wilaya 151 Tanzania bara na Tanzania visiwani.
Kuhusiana na wale ambao tayari wana vitambulisho vya taifa ambavyo bado havina saini, ni hatua gani itachukuliwa?
Sisi tunacho recognize ni utambulisho, ile namba yako ile ya utambulisho ndio muhimu, maanake tayari tunakutambua. Sasa tunajaribisha kufanya namna gani ya kufanya replacement ya vile, lakini utaratibu wa kureplace ule utafanyika.
Zoezi hilo la usajili na utoaji wa vitambulisho vya taifa kwa watumishi wa umma linatarajiwa kuhusisha watumishi hao zaidi ya 500,000 nchi nzima.
Maelfu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo ya jirani wamejitokeza.